Wale wanawali watano wapumbavu katika kuandaa taa zao, katika kuandaa roho zao. Maana hapa sasa maandiko yanaposema wakaanza kuandaa taa zao, hatuongelee kuhusiana na Roho Mtakatifu, tunaongelea kuhusiana na roho yako sasa. Tunaongelea kuhusiana na your spirit, maana spirit yako ndio itaenda kumlaki Yesu kule mawinguni. Mwili utabakia hapa. Ndio maana maandiko yanasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Mwili utabakia hapa, lakini roho ndio itaenda kumlaki Yesu kule mavumbini. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo kwenye ule mstari wa 7 maandiko yasema hivi: mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Kitu cha kwanza ni kwamba wote waliondoka, walianza kuchukua hatua za kuandaa roho zao kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea hapa katika kuandaa ama kujiandaa ili kwenda kumlaki Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho hao wapumbavu wamekuja kukijua kwamba hawana nguvu, hawana mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba Yesu kabla hajaanza kazi yake hapa duniani alipewa mafuta na Roho Mtakatifu. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Yohana 11:12, kile kitabu cha Mathayo, nadhani kitabu cha Mathayo 11:12, maandiko yanasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wao utegao wanautega kwa kutumia nguvu. Kwa hivyo wale wanawali watano wapumbavu katika kuandaa roho zao kukutana na Yesu wakapata hawana nguvu, hawana uwezo. Sasa nisome huu mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Na hii inatuonyesha kitu kimoja, ni kwamba wakati ule Yesu atakuwa mawinguni akiwa anakujia kanisa lake, na alafu wale ambao watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumpokea watakapokuwa wanaanza kutoka ndani ya miili yao, wale ambao wataona kwamba hawatoki ndani ya miili yao, wale watajaribu kwenda kumlaki Yesu, washindwe kumlaki Yesu, wataanza kuwaongelesha wale ambao wanatoka ndani ya miili ya kwenda wakienda kumlaki Yesu. Kutakuwa na maongezi pale, na yale maongezi ambayo yatakuwa yanaongelewa kati ya hao watu ni kwamba, jambo la kwanza, tupeni mafuta kidogo, tupeni nguvu kidogo. Yaani watakuwa wanasema tupeni mafuta kidogo, kwa sababu Yesu anamuona ndiye yule kule mawinguni anawangojea. Na watakuwa namba 2 wamejua kwamba tayari malaika wamepiga parapanda kwa ajili ya kukujiwa. Watakuwa na hiyo information kabisa, watakuwa wanaelewa haya mambo yote. Lakini shida itakuwa ni kutoka ndani ya miili yao ili kwenda kumlaki Yesu kule mawinguni, kwa sababu watakuwa na mafuta, hawana nguvu. Na nikaeleza kwenye sehemu ambayo imepita, nikakwambia kwamba wachawi wanapaa kwenye anga, wanatembea kwa ungo kwa sababu wako na nguvu ya kutoka ndani ya miili yao wakaenda popote pale. Sasa Wakristo wengi leo hii haiwezekani. Wakati ule Biblia, mtu kama Filipo amewahi kwenda kama mchawi akatoweka ghafla. Elijah amewahi kutoweka ghafla kama mchawi. Ina maana kuna hiyo nguvu ambayo inahitajika ya kutoka ndani ya mwili wako na ukaenda kama spirit, ukaenda tu ukajipata uko sehemu tofauti. Na lazima kanisa tuje kufikia kwenye hiyo hatua, tutafute nguvu ambayo ni nguvu ambayo inaweza ikakutoa ndani ya mwili wako ili kwenda kumpokea, yani ili kwenda kumlaki Yesu Kristo. Yesu angependa kukuwe na Wakristo ambao anaweza akawatumia kwenye ufalme wa kiroho. Anataka kuwe na Wakristo ambao wanaweza Toweka ghafla, wakaenda kwenye mji fulani. Wakati ule huyu mtu amenyimwa visa, amenyimwa passport ya kwenda kwenye nchi fulani, lakini kwa sababu unajua kuna uwezo ambao Yesu ametia ndani yako, ukapotea ghafla, unapatikana kwenye hiyo nchi na unahubiri injili kule. Maana pale tunaelekea restriction zitakuwa mingi sana za kuenda kwenye nchi tofauti tofauti. Watu watakuwa waaminiani tena, vita itatokea, itakuwa watu waaminiani tena. Kwa hivyo kupata passport, kupata visa ili uende kwenye nchi fulani itakuwa sio rahisi. Na hapo ndio sasa nguvu kama hiyo itakuwa inahitajika. Wale wanawali ambao walikuwa wapumbavu, walikuwa wanamuona Yesu ndiyo yule pale, wanasikia malaika wanapiga parapanda tayari kwa sababu ya unyakuo, lakini hawawezi kuchomoka ndani ya miili yao, spiriti zao zikaenda kumlaki Yesu, kwa sababu walikuwa hawana mafuta, walikuwa hawana nguvu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio kitu tunajifundisha kitu. Jambo la kwanza ya kwamba kuna mwanaume atakuwa amemuoa mwanamke fulani, na kwa sababu huyu mwanamke labda hajaokoka, mwanaume ndiye ameokoka, watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atatowaliwa, mwingine ataachwa. Sasa huyu wakati ule wa kutowaliwa, wakati ule ambapo itakuwa ni process ya kujiandaa ili kwenda kumlaki Yesu, huyu mke wako ambaye hajaokoka ataanza kukuongelesha, akwambie, jamani, nitie mafuta, jamani, niombee, nisaidie tu ili na mimi niende mlaki Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango 24 na mstari wa 30, maandiko yanasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Maandiko yanasema mataifa yote watamuona. Yaani shida sio eti ni kumuona, watamuona Yesu ndiyo yule amekujia kanisa, lakini problem itakuwa ni kutoka ndani ya miili yao, itakuwa ni kutoka mahali ambapo huyo mtu atakuwa ili aende kumlaki Yesu. Na baya zaidi, maandiko yanasema kuna wale ambao watakuwa kanisani, watakuwa wanamjua Yesu, wamewahi kuwa wameokoka, lakini kwa sababu ya kusinzia wakalala, taa zao zikazimika, wakawa na nguvu ya kutoka ndani ya mwili, hawataweza kwenda kumlaki Yesu kule mawinguni. Na hapo ndipo sasa wataanza kuongelesha wale ambao wana wepesi wa kutoka ndani ya mwili wakaenda kumlaki Yesu. Wanamwambia, jamani, tupee mafuta kidogo. Yaani yale maongezi yatakuwa pale ni kwamba tugawie mafuta kidogo, tupe nguvu kidogo, niwekee mkono kidogo, hata mimi tuende pamoja, lakini haitawezekana. Ndio maana maandiko yasema kila roho itendao dhambi ndiyo itakayohukumiwa, ndio itakufa. Kwa hivyo inawezekana mkawa marafiki wawili, mnasiaga mahindi kwenye factory moja, mmoja akatwaliwa, mwingine akabakia, kwa sababu wewe labda hukuokoka au kumjua Yesu. Na hapo ndio maandiko yasema kutakuwa na kilio na kusanga meno. Wakati ule utaona kwamba tayari umeshaachwa na hakuna njia ingine. Ile njia ingine itakuwa sasa ni ya kujiponya kwa damu yako, ya kutumia damu yako ili ujiponye. Maana damu ya Yesu Kristo itakuwa sasa haiwezi ikakuokoa. Huu ndio wakati sahihi ambao Yesu anataka umpokee, utafute nguvu zake, ukae katika ufalme, ukae katika wokovu. Isije ikafika wakati Yesu anakujia kanisa, lakini wewe ukashindwa kwenda kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanawali watano wapumbavu walijaribu kutoka ndani ya miili yao ili kwenda kumlaki Yesu, lakini ikawa haiwezekani. Walijaribu kutoka huko makaburini, walijaribu kutoka huko baharini, walijaribu kutoka huko kuzimu, ikawa haiwezekani. Maana kila mtu atamuona, amuone kwamba Yesu ndiye yule, lakini kutoka pale ulipo ili umlaki Yesu kule, hapo ndio kutakuwa na challenge, kwa sababu hapo ndio nguvu, upako, mafuta yatahitajika.